Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Mange Kimambi ndo anayetufungulia dimba na stori za mjini, stori za mastaa tofauti tofauti. Kila kukicha kazi yetu ni kukusogezea updates zote ambazo za trend huko mtandaoni, uweze kujua kipi kinaendelea kwa mastaa wako, wamefanya nini, wamefanyiwa nini. Unajua zile lazima ujue pande zote mbili kwamba star fulani kafanya hiki au star fulani kafanywa hiki. Kama kawaida, Mange Kimambi tupo naye pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Nadhani taarifa tuweza kusogezea jana kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuonekana au kusema kwamba yeye alimkataa Diamond kutokea kwenye video yake ile Naanzaje, na watu wasema kwamba Tanasha hapo ulifanya kitu cha maana sana kwa sababu angekutumia kama booster ya mziki wake ingekuwa sio poa, maana yake ingeonekana huja move on. Watu wengine walimpongeza, wengine wakasema kwamba ulizingua sana kwa sababu ilikuwa ni njia pekee ya wewe kuongeza jina na ungezidi kujulikana zaidi na zaidi na zaidi. Lakini Tanasha by the way sio kutegemea tena jina la mtu, booster sio ya mtu, anajulikana by the way kwa East Africa, nani asiyemjua Tanasha? Unajua zile. Sasa Mange Kimambi pia ameweza kuipata interview ile ambayo alikuwa anafanywa Tanasha Donna Oketch, na akasema kwamba akaulizwa kwamba inasemekana kwamba ulikataa ofa ya kuwa kwenye video ya Naanzaje kwake Diamond Platnumz, vipi hii issue ina ukweli ndani yake? Na akasema kwamba yes, walinicheck lakini nilikataa. Sasa Mange Kimambi akaja akachukua ile interview na kuja kuandika ujumbe mrefu sana. Mara nyingi ujumbe wake huwa akiongea lazima amhusishe Zari, na anapongeza sana kina Mange Kimambi, anampongeza Hamisa Mobetto, anampongeza pia mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kukataa kuwa tena yani kutumika kama kiki kwa Diamond Platnumz. Mange Kimambi baada ya kuposti hiyo interview na kuja kusema kwamba uwi, kumbe Tanasha aliombwa awe video vixen ya wimbo wa Naanzaje, nasikia akawasonya Kinigeria, akakataa kabisa na kuwasonya Kinigeria kwamba uwi, kumbe Tanasha aliombwa awe video vixen ya wimbo wa Naanzaje, nasikia akawasonya Kinigeria. Akaenda kusema kwamba Tanasha Donna, ulivyobebaga mimba nilikuonaga ni bonge la boya sana. Yaani kipindi kile umebeba mimba ya Diamond nilikuonaga ni bonge la boya sana. Asema kwamba I think nilisemaga humu Instagram kwamba umezingua sana kubeba mimba kwa muda mfupi sana kwa Diamond Platnumz. Akaendelea kusema kwamba but hey, we all make mistakes. Asema what matter is how we pick ourselves, alafu na kumove on. Asema kwamba you are my dear, umeweza kumove on vizuri kabisa. Anasema kwamba sio tatizo kuzaa, lakini sawa, kwa sababu wote tunafanya makosa, lakini issue ni kwamba ni jinsi gani tunavyojiweka sisi wenyewe na kuamua kumove on na kujitoa kwenye mikono ya mtu fulani. Anasema kwamba I'm so proud of you, najivunia sana kikweli. Na akasema kwamba kwa kukataa kutumika kwa mara nyingine tena na Diamond Platnumz, nafurahi sana kwa kuweza kukataa kutumika kwa mara nyingine tena. Akasema kwamba you made a huge mistake last time ulivyokubali utumike kwa ile kiki yake, kwamba ulifanya kosa sana last time kipindi kile umekuja Tanzania, kuweza kutumika kama kukubali kufanya kwenda naye mpaka club pale nini. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kwamba ulifanya kosa kubwa sana. Sasa kwamba good to see you, nafurahi sana kuwaona wewe, unaonyesha ni jinsi gani umekuwa na unamshipa kumwambia no. Yes, usikubali kutumika kwa kiki, alafu baada ya hapo anakudharau. Kwamba nakushukuru sana, umeweza kuonyesha kwamba ni kiasi gani umekomaa kiakili, umekuwa sasa hivi na unaweza kumwambia Diamond kwamba hapana, hili mimi siwezi kufanya, hili siwezi kukubali na hili siwezi kufanya hilo. Unajua zile. Mange Kimambi anampongeza sana akisema kwamba usikubali, na kupongeza sana kuweza kusema no na usikubali kutumika kama kiki, alafu baadaye anaanza kukudharau na kuchukulia poa sana. Akasema kwamba mtagini Bitu Kinao Zari the Boss Lady aone watoto wadogo wanavyomshinda kwenye self respect and having self worth. Akasema kwamba ingekuwa ni Bitu Kinao ndo akaambiwa afanye ile video, mama mama, tungejuta tungejuta. Uwi, angejiona kama ndo queen, kumbe anatumika tu kwa ajili ya kiki ya Diamond Platnumz. Kwamba anampongeza sana mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kukataa, lakini angekuwa ni mwanadada Zari the Boss Lady, yeye asingeweza kupinga. Kwanza ndo angevimba akasema kwamba mimi ndo napendwa kwenye ile familia, lakini Mange Kimambi anasema kwamba hongera sana Hamisa, hongera sana Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kukataa. Akasema kwamba seriously, I'm so proud of you Hamisa and Tanasha, yani wame move on mpaka mtu huamini. Yani hawa watu ni wadogo kimwili na umri, lakini wana akili ya kiutuzima, wame move on na hawataki kabisa shobo na Diamond Platnumz. Akaenda kusema kwamba hata Hamisa anamtoleaga nje kiki zake sasa hivi. Ni vile tu Hamisa sio msemaji, sio mwongeaji, ila yule kizee mwenzangu sasa mpaka leo eti anakimbilia kabisa na kucomment "I'm glad you choose the color we agreed on", ili mradi tu watu wajue kuwa huwa anaongea na Diamond Platnumz private life. Jamani, hii ni aibu kubwa sana. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi akimpongeza mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuonekana alikataa ofa ya kuweza kutokea kwenye video ya Naanzaje kwake Diamond Platnumz. Kwa manake watu Mange Kimambi anasema kwamba hivi huyo jamaa alikuwa anataka kutumia kama kiki au booster kwenye ngoma yake. Kwa hiyo kama ulikataa, anasema kwamba wewe ni mtu mwenye akili zako sana. Hapa anakuambia kwamba "I'm so proud of you kwa kukataa kutumika kwa mara nyingine tena na Diamond. You made a huge mistake last time ulivyokubali utumike kwa kiki." Anasema kwamba "Great to see you, umekuwa sasa. Nafurahi sana kuona umekuwa na una mshipa wa kumwambia no na yes, usikubali kutumika kwa kiki alafu baadaye aanze kukudharau." Anasema kwamba jamani, angekuwa ni Zari hapa yani yeye dakika hiyo hiyo tu angeambiwa alikuwa naenda moja kwa moja bila kusubiri nini wala nini. Kwa hiyo Zari anachukuliwa sana na Mange Kimambi kama vile ni mtu ambaye hawezi kumove on, ni mtu ambaye bado kabisa moyo wake unaonyesha bado unamtaka Diamond Platnumz, lakini asivi Mange Kimambi namuona Zari kama vile hayuko tena karibu na Diamond Platnumz, ndio maana hata kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz aliweza kukausha kama hajui kinachoendelea, kama hajui baby daddy wa kwake au baba wa watoto wake amezaliwa siku hiyo, aliweza kukausha, tukaweza kuona kwa watoto, ataweza kuona hata kwake. Kwa hiyo unaona sasa Zari na yeye yule ambaye mlikuwa mnamfikiria mnamchukulia poa kashabadilika sana na hayuko tena kama alivyokuwa zamani. Kwa hiyo usiwapongeze tu kina Tanasha na kina Hamisa, lakini pia Zari. Unajua Zari yeye anachoangalia kwanza, sometimes anasema kwamba yeye focus yake kubwa ni kuweza kulea watoto wake, watoto wake wawe na furaha, wawe wanajua kwamba kuna baba, kuna mama, kuna baba, kuna mama. Hizo ndio issue kubwa ambazo anaangalia Zari the Boss Lady. Lakini Mange Kimambi anasema kwamba angepewa mchongo kama Tanasha kwamba njoo uwe video vixen, basi asingesubiri hata dakika moja, alikuwa anakimbia chap na kwenda kufanya shooting. Hizo sijui hizo ni baadhi ya au ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi. Sijui na maoni gani ndio kisha kumitia kwa mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.